Ndio, niseme jambo tena kwa wapendwa wote. Ninashukuru sana binafsi kupata nafasi ya kuwa mbele zenu kwa sababu ya kutoa mafundisho kwenye title ambayo tumeambiwa ya self confidence, hali ya kujiamini. Nishukuru pia Mungu sana kwa kutupatia nafasi hii, kwa sababu walio wengi walikuwa wamepangilia kufika hapa, lakini wamezuilika kwa sababu ya mambo mbalimbali, lakini sisi tumepata hii nafasi. Kwa kweli ni kitu cha kushukuru sana. Ametupatia afya, ametulinda, lakini pia tuko wazima. Ni kitu cha kushukuru sana. Kwa majina naitwa Makala Enyonyi. Nimeoa, nina mke mmoja na watoto wanne. Wawili wa kiume, wawili wa kike. Leo ndani ya mjengo mzazi wangu wa kiume pia yupo, mzee hapa. Huyo ndo amenizaa. Lakini pia nishukuru sana uwepo wa kila mmoja. Nishukuru mzazi kwa kufika kuja kuhudhuria. Nimshukuru sana Uncle Nduru Sabuni kwa kufika, lakini pia Rogers na kikosi chose ambacho umefika nacho. Nashukuru sana. Lakini pia watu kutoka Colorado Springs. Kwa kweli hali ya hewa si rafiki sana, lakini wamejitahidi. Wenyewe mnajua watu wengi wako hapa Denver wameshindwa kupata nafasi kwa sababu ya excuse ya snow ambayo inaendelea kuanguka mpaka sasa hivi. Lakini kuna watu kubwa wametembeza saa 1:30 ili kuja kuhudhuria semina ya leo. Tuwapigie makofi tafadhali kidogo. Ya, wamefanya kazi kubwa sana. Nashukuru sana Grand Thomas. Yes, leo tuna mafundisho kwa sababu ya hali ya kujiamini. Na kabla ya kuingia kwenye somo rasmi, nitapenda nikukumbushe kitu kimoja ambacho naamini pia kwamba msimamizi alikiongea. Nitapenda niongee kuhusu jukumu ambalo unalo wewe unayenisikiliza. Kuna jukumu ambalo unayo ili kwamba ufike hapa na utoke umefaidika, ufike hapa na utoke na kitu fulani ndani ya kichwa chako. Kuna kazi fulani ambayo unatakiwa kuifanya, na hii inatokana na kile ambacho Saint Thomas d'Aquin aliwahi kusema. Alisema kwamba enseigner, c'est causer une connaissance dans une autre par l'intervention propre de l'intelligence de celui qui apprend. Ina maana kwamba kufundisha ni kutengeneza ujuzi ndani ya ujuzi mwingine kwa kutumia nguvu ya akili ya yule ambaye anafundishwa. Ina maana kwamba mimi kama mwalimu, kwa sababu mimi ni mwalimu by profession, nilisomea ualimu, nina cheti cha ualimu, niko qualify kufundisha. Nitatumia mbinu zote ninazozijua ili kukufundisha. Lakini na wewe pia kuna responsibility ambayo unayo, kuna kazi ambayo unatakiwa kuifanya ili unielewe, uelewe kile ambacho nakizungumza na kikusaidie sasa ndani ya maisha yako kwenda kufanya application ya kile kitu ambacho tunakizungumza. Kwa hiyo hapa naenda kuita attention yako, attention, umakini wako kusikiza point by point ili kuelewa hapo kunazungumzwa nini kuhusu self confidence. Vijana tupo? Sasa kitu cha pili ambacho nataka ukumbuke ni kwamba mambo ambayo hatuyajui, mambo ambayo huyajui leo ni mengi zaidi ya mambo ambayo unayajua. Mambo ambayo huyajui leo ni mengi zaidi ya mambo ambayo unayajua. Lakini mambo ambayo unayajua ni muhimu zaidi ya mambo ambayo usiyoyajua. Kwa nini? Kwa sababu kile unachokijua ndo kinachokupatia muongozo katika maisha yako. Ina maana kwamba, ndio maana wanasema kwamba akili ya mtu ndio serikali yake. Kile unachokijua ndio kinakuongoza, lakini pia ndio kinakulinda katika maisha yako. Sasa shida ni kwamba kile ambacho unakijua kama si kitu sahihi, ina maana una miongozo katika kichwa chako ambayo sio sahihi, utaenda kwenye wrong destination. Ndio maana mtu mmoja alisema kwamba it's dangerous to learn wrong things well. Ni hatari zaidi kujifunza mambo ambayo si sahihi Vizuri. Kwa hiyo kuna mambo ambayo ukiyaelewa uko kabisa na ujasiri wa kujifunza na unayaelewa, unaenda kuapply ndani ya maisha yako. Kama yale mambo si sahihi, ni hatari sana. Kwa hiyo kila siku tunatakiwa kuwa tunahoji. We need to questions knowledge ambayo tuko nayo, ufahamu ambao tuko nao. Kila siku angalia, je, ninachokifahamu, ninachokijua ni kitu sahihi? Kwa sababu kama si kitu sahihi, ina maana kitakupeleka sehemu isiyokuwa sahihi. Kwa sababu ujuzi kazi yake ni kutuongoza katika maisha. Vijana tupo? Hicho ni kitu cha pili ambacho nitaka nikukumbushe. Na kitu hiki kinatukumbusha kitu kingine kwamba kumbe tunatakiwa kuwa tunajifunza kila siku. Tunatakiwa tuwe tuna challenge ujuzi ambao tuko nao, kwa sababu yawezekana kwamba ujuzi ambao uko nao sio sahihi. Utajuaje? Utajua kwamba ujuzi ambao uko nao sio sahihi kwa kuendelea kutafuta ujuzi mwingine, kwa kuendelea kujifunza. Na ndio maana nilikwambia kwamba enseigner c'est causer une connaissance dans une autre. Ina maana kwamba kufundisha ni kutengeneza ujuzi ndani ya ujuzi mwingine. Kwa maneno mengine, hapa sizungumzi na wajinga. Kila mtu hapa kuna falsafa zake ambazo unazo ndani ya kichwa chake. Sasa kazi yako wewe ni kuchallenge falsafa yako na mambo ambayo nakwambia. Wewe ndio unafanya fusion kule ndani ya kichwa chako. Je, mambo yanaendana vipi hapa? Hicho ni kitu cha pili. Kwa hiyo ni lazima tupende kutafuta ujuzi kila siku, kwa sababu ule ujuzi ndio utaenda kuchallenge ujuzi ambao tuko nao. Sasa nataka nizungumze kuhusu self confidence, hali ya kujiamini katika maisha. Na ili kuzungumza kuhusu hili, nataka nianze na kukuonyesha umuhimu wa kujiamini, umuhimu wa self confidence. Kwa nini muhimu kujiamini? Sasa Gallup Organization na American Psychological Association walifanya utafiti wao ndani ya mwaka 2013, kwa recent research ilionyesha kwamba katika kitu chochote unachokifanya katika maisha yako, katika michezo, katika uongozi, katika mahusiano, katika kupambana na changamoto mbalimbali za maisha, kriteria ya kwanza au fakta ya kwanza ambayo inamsaidia mtu ni self confidence. Lazima uwe unajiamini ndani ya mahusiano, kama wewe ni mwanamichezo, kama wewe kwenye taaluma yako, wewe ni mfanyakazi sehemu fulani, kwenye kipaji ambacho unakipambania, kwenye uongozi, sehemu yote, lazima uwe na self confidence. Haya sio mambo ya kuzungumza, ni research ambazo zilifanyika. Na hiki nilimsikia pia Brian Tracy kwenye kitabu chake cha Power of Self Confidence alisema hivyo hivyo, kwa sababu Brian Tracy ni mmoja kati ya yani self development experts wa America. Yani uwezo ukamtia mbali na wakina Jim Rohn na wakina John Maxwell, wote wanacheza sehemu moja. Alisema kwamba katika vitabu vyote ambavyo vilisema kuhusu confidence, katika kujifunza maisha ya watu wengi ambao waisha faulu katika maisha, alikuja kukuta kwamba moja ya kriteria kubwa ya wale watu wote kupata matokeo makubwa, kupata success katika maisha yao, ni kwa sababu wale watu walikuwa na hali ya kujiamini. Kwa hiyo hiyo inatakaza kutuonyesha kwamba kumbe kujiamini kuna umuhimu mkubwa. Kumbe kujiamini kunasaidia watu wengi ambao leo sisi tunawaadmire kufika pale walipo. Self confidence. Na research yao ilikuwa inaitwa The Power of Self Confidence. The Power of Self Confidence. Sasa utafiti huu pia ulionyesha kwamba asilimia kubwa ya watu duniani wana kitu ambacho tunaita blind spot. Blind spot ni maeneo ambayo unafikiria kwamba uko sawa, kumbe kiuhalisia hauko sawa. Ina maana kwamba kuna watu wengi katika ulimwengu ambao wanafikiria kwamba wanajiamini, lakini tukiwaangalia kwa ukaribu hakuna Ndio kisi research ilionyesha. Sasa hapa nataka nikutajie mambo mbalimbali ambayo self confidence inakusaidia katika maisha yako. Kitu cha kwanza, unapokuwa na self confidence unakuwa na urahisi wa kuua woga, hofu, mashaka ya kufanya mambo mbalimbali. Kwa sababu haya ni mambo ambayo yanatujia kila mara. Tutayaona huko mbele, nitafafanua vizuri zaidi. Kitu cha pili ambacho self confidence inakusaidia kuwa na performance nzuri. Kama ujiamini, ukipelekwa mbele ya watu uongea angalau maneno mawili matatu, utashindwa kuperform. Shida ni nini? Una uoga na umati, unashindwa kujiamini. Lakini ukiwa umejiamini, utakuwa na good performance. Kwa self confidence inatusaidia kuwa na good performance. Lakini pia mtu ambaye anajiamini ni mtu ambaye ana inspire wengine, anainua wengine. Wengine wanasema, kama fulani aliweza, kumbe na mimi naweza. Kwa sababu nini? Fulani anaonyesha hali za kujiamini. Kwa hiyo ndani ya kundi ambayo utakuwepo, ndani ya darasa ambayo utakuwepo, popote ambapo utakuwepo, kazini, popote unapokuwa unajiamini, pale ulipo utaona kwamba una marafiki wengi. Watu wanapenda watu ambao wako confident, watu ambao wanajiamini. Self confidence inakutengenezea nafasi katika watu wengi. Lakini pia inaleta vibe, good vibe. Mtu ambaye anajiamini analeta vibe nzuri pale alipo. Vibe ni kama vile atmosphere nzuri pale ulipo. Self confidence. Na kitu kingine na kikubwa zaidi ni kwamba mtu ambaye anajiamini anakuwa na easy au urahisi wa kuchukua actions mbalimbali ambazo zinahitajika. Unakuwa na urahisi wa kuchukua hatua mbalimbali katika maisha yako. Watu wengi ambao wanashindwa kuchukua hatua, shida kubwa ni kukosa uhakika, kukosa ile hali ya kuamini kwamba anaweza kufanya kile kitu. Kwa hiyo hayo ni mambo mbalimbali ambayo yanasaidia sana. Kama ukiwa na self confidence katika maisha yako, utakuwa na uwezo wa kuzungumza vizuri, utakuwa na uwezo wa kuperform vizuri popote ulipo. Na kama kumbe self confidence ina umuhimu wote huu, kumbe tunatakiwa kujua self confidence ni nini. Tujaribu kujifunza sasa, tujue kumbe self confidence inaweza ikafungua milango ya mafanikio. Kumbe self confidence inaweza ikanifanya mimi kusaidia wengine kwa sababu tu ya vibe nzuri ambayo nayo. Kumbe self confidence ndio inanisaidia mimi kuperform vizuri katika mambo mbalimbali ambayo nayafanya. Sasa self confidence ni nini? Lakini pia self confidence nawezaje, au uamini, kujiamini, nawezaje kujenga hali ya kujiamini ndani mwangu? Je, mimi najiamini? Lakini pia ni mambo gani ambayo yanaharibu hali ya kujiamini? Vijana tupo?
Tupo.
Hayo sasa ni maswali ambayo kumbe tunatakiwa kuyajibia, na majibu yote leo utaenda unayapata, hakuna deni kabisa. Na ili kuelewa self confidence au hali ya kujiamini kiundani zaidi, nataka nitoe story kidogo ambayo huko mwishoni tutaenda kujifunza mambo mbalimbali. Sasa katika kijiji kimoja ambacho kilikuwa masikini sana, kulikuwa vijana baadhi ambao walikuwa na vipaji vya hali ya juu sana. Na vijana hawa wakajipanga kusema, hatuwezi kufia hapa na vipaji vyote hivi, lazima twende mbele kwa mbele, tuende kutafuta angalau tunaweza kupata wapi sehemu za kuperform katika nchi za nje. Wakaenda, lakini kwa vile walikuwa ni maskini sana, hata nauli ya kutoka ndani ya kijiji chao walikopa. Na kitu kikubwa ambacho walikuwa wanajivunia kama mtaji pekee ambao walikuwa wanajivunia ilikuwa tu ni uwezo wao wa kuperform katika mambo mbalimbali. Hicho tu ndio walikuwa wanajivunia. Na walipofika huko mbali ndani ya nchi ya nje, opportunity hazikuwa nyingi sana, zilikuwa chache sana. Lakini kwa bahati wakapata bosi mmoja ambaye alifurahishwa sana na vipaji vyao.
Na wakapanga kwamba wataperform kesho. Mimi mwenyewe sijui kama ilikuwa ni performance ya nini. Walikuwa tu na vipaji vikubwa. Sasa yule aliyekuwa mwandaaji akaenda akaandaa umati mkubwa wa watu, mkubwa sana wa watu, ambako wale vijana asubuhi yake watakuja kuperform. Sasa wale vijana walikuwa ni watatu. Walipofika pale eneo la tukio ambako watafanyia performance yao, walikuta umati ambao bado katika maisha yao walikuwa hawajawahi kuona. Umati ulikuwa ni mkubwa sana. Sasa walipoona tu ule umati, hapa naomba unifuatilie vizuri. Kitu cha kwanza ambacho kilijiri ndani ya kila kijana ulikuwa ni uoga, hofu. Wote watatu walishikwa na uoga mkubwa sana. Lakini baada ya muda, kijana A, yule kijana A, yeye akashinda uoga wake. Alishinda uoga wake kwa kufanya nini? Alijikumbusha kwamba no, kwa nini niogope? Mbona mimi ni performer mzuri sana? Mbona hata kule nilikokuwa nilikuwa na perform vizuri? Mbona mimi nina uwezo mkubwa? Kwa nini niogope? Vijana tupo?
Tupo.
Tupo. Naomba uzingatie hapa. Kitu ambacho kilimsaidia kushinda uoga wake wa umati mkubwa, ule kijana alijikumbusha kwamba yeye ana uwezo, yeye ni good performer wa siku nyingi, kwa nini aogope? Na baada ya kujizungumzia hayo maneno, akaona kama ule uoga umetoweka na akawa anajiamini, akasema yes, niko tayari kufanya hivi. Kijana wa pili naye alisikia uoga sana, lakini huyu A ambaye yeye tayari alikuwa ameshinda uoga wake akaja kuzungumza naye, kama vipi, unaonaje? Sema sijui kama tutaweza, sijui kama nitaweza kuperform. Akasema hapana, kumbuka wewe ni good performer, kumbuka una kipaji kikubwa. Sasa unasikia uoga wa nini? Lakini ya, ni kweli bwana, tumeshafanya mambo makubwa sana. Yes, huu ni muda mzuri tufanye performance. Kumbuka kule tulikotoka kuna umaskini, na hapa hakuna ukazi mingi, opportunity ni ndogo sana. Tukishindwa hapa tutarudi kule. Kwa hiyo lazima uperform. Basi B alipoambiwa hivyo na A, akasikia kama amepata nguvu ndani mwake, akasikia kwamba A amemuinspire, amemuingizia nguvu. Ni kama vile kuna chuma hapa kina moto sana, ukikiweka pembeni ya chuma kingine, kile kingine kinapata moto, ule naye akapata nguvu fulani. Yes, nitaperform. Wote wawili wakaenda kwa C, wakamwita, akamwambia, unajua hii ndio kazi ya mwisho, tukishindwa hapa opportunity ni chache sana ndani ya mji huu, tutarudi. Kwa hiyo tunatakiwa kuperform. C akamwambia, mimi piga ua siwezi kuperform mbele ya watu wote hao. Hapana. Sema hapana, kumbuka wewe una nguvu sana, kumbuka uko best performer, kumbuka huko nyuma tulifanya mambo. Kwa umati ule wa kijijini ndio kule nyumbani, lakini hapana huu, mimi siwezi kuperform. Vijana tupo?
Tupo.
Tupo. Sasa hapo tayari tunapata picha fulani ya namna tunavyoishi katika maisha yetu pale tunapopambana na uoga, kwa sababu hakuna hali ya kujiamini kama hakuna doubt. Lazima kuwe mashaka na uaminifu ndio upate nafasi. Mpaka kwanza upate mashaka fulani, alafu ndio una define vizuri pale. Sasa nataka tujifunze kitu fulani katika historia hii fupi ya hawa vijana. Kitu cha kwanza ambacho tunajifunza ni kwamba kabla ya kutenda kitu chochote, kama wewe ni mwanadamu, kabla ya kutenda kitu chochote, lazima uoga una knock the door, unaingia ndani ya kichwa chako. Ndio maana utamwona pilot hata na miaka 40 ya kazi, kabla ya kurusha ndege anaomba Mungu. Maana yake ni nini? Kuna uoga fulani ambao Miaka 5, 2, 3, 7 unatembeza gari. Kila siku kabla ya kutembeza gari lazima uombe. Shida nini? Kuna kauoga. Shida si kwamba hauna uwezo, lakini kuna kauoga ambao kanakutembelea, kanakukumbusha. Hapo kaoga lazima kwanza ukashinde. Kwa hiyo yeyote unayemjua duniani, kabla ya kufanya kitu chochote lazima kunakuwa uoga fulani ambao unafika. Hicho ni kitu cha kwanza. Nitaifafanua hapo mbele baadaye, utanielewa vizuri, subiri tu, nipe muda. Kitu cha pili, kuna muda mwingi ambao tunahitaji wengine ili kufanya mambo makuu katika maisha. Kuna muda ambao uoga unatushinda, ni lazima tupate mtu mwingine wa kuja kutuinspire, wa kuja kutupush ili tufanye. Huyo mtu tunamhitaji katika maisha yetu, kama vile gisi A alikuja kumpush B, walijaribu kumpush C, mambo yakawa kama ulivyosikia. Kitu cha tatu ni muhimu kujiamini kabla haujakumbushwa, ili kwamba una uwezo wa kukumbusha wengine. Ukijiamini mapema, wewe ndio unakuwa kama msaada wa watu wengine. Unakuwa pale kupush, wanafanya hiki, fanya hivi. Watu wako na skills za mingi sana katika maisha, lakini yule ambaye amejiamini mapema ndio anakuwa na nafasi ya kuwapush wale wengine kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo ni muhimu sana uwe unajenga hali ya kujiamini ndani mwako. Na kitu cha nne, tutagundua kwamba shida sio kuwa na uwezo. Unaweza kuwa na uwezo mwingi sana. Shida ni uwezo wako wa kushinda uoga ambao unakuzuia kufanya, kama C alivyokuwa. C ni good performer, ana historia nzuri sana kule kijijini, lakini alipofika pale alishindwa kuperform, si kwa sababu alikosa uwezo, lakini alikosa uwezo wa kuua uoga ambao ulimsababisha aende kuperform. Kwa hiyo unaweza kuwa na uwezo, unaweza kuwa ni mchezaji mzuri sana, lakini kuna sehemu ukifika uoga unakutawala, unashindwa kuperform. Ah, wewe ni mchezaji, okay, kuya piga jongle 20 hapo, una Zidane yupo hapo, unaanza kushindwa. Shida sio kwamba huwezi kupiga jongle 20, shida ni uoga ambao umekutawala, ambao unakuzuia kwenda kufanya kazi. Vijana tupo?
Tupo.
Tupo. Na kitu cha tano ambacho tunajifunza ndani ya historia ni kwamba kumbe self confidence au hali ya kujiamini inatufanya kuwa washindi. Inatufanya kuwa washindi. Kama A na B waliperform vizuri, ni kwa sababu walikuwa na hali ya kujiamini. Waliua uoga ambao walikuwa nao. Hayo ni mambo matano makubwa ambayo tunajifunza ndani ya historia hii. Sasa tujiulize, self confidence ni nini? Hali ya kujiamini ni nini? Kutokana na historia fupi ambayo tumejifunza, tutakuja kugundua kwamba self confidence ni hali ya mtu kutambua na kuamini uwezo wake. Hicho ndio kitu cha kwanza. Unaweza kuandika sehemu. Self confidence ni hali ya wewe kuamini na ni kutambua kwanza, alafu kuamini uwezo wako. Kwa unajua sasa mimi nina uwezo wa aina fulani, kwa sababu huu uwezo ndio utakupatia nguvu ya kuperform kesho. Nitafafanua baadaye kidogo tena vizuri. Lakini pia self confidence ni uhakika ulionao wa ndani ya moyo wako, ni uhakika ambao unao wa uwezo ulionao dhidi ya mambo mbalimbali ambayo unapenda kuyakabili. Hiyo ndio self confidence. Una uhakika, mimi nina uwezo wa kufanya kitu fulani. Lakini pia ni hali ya kujisikia kwamba unastahili. I deserve this. Nastahili hiki kitu, mimi nakistahili. Ukienda kusikia kwamba unajiset apart wewe mwenyewe, hali ya kujiamini inaanza kupungua. Ah, wafulani tu ndio wanafanyaga hivyo bwana. Hata kama kweli una uwezo, ukishasema hicho tu na ukiomba wewe ufanye performance, kwa sababu self confidence is all about performance.
Inakusaidia wakati wa kuperform kitu fulani. Hapo ndo tunaona self confidence. Kwa hiyo kama haujicount in, haujihesabu kati ya watu ambao wanaweza kufanya, na ukipewa nafasi ya kufanya utashindwa. Kwa nini? Si kwamba huna uwezo, kwa sababu wewe mwenyewe umejitoa nje tayari ndani ya kichwa chako kwamba huwezi kufanya. Hiyo ndio tunaita self confidence. Kwa hiyo mtu ambaye tunasema huyu jamaa anajiamini ni mtu ambaye alitambua uwezo wake na anaamini uwezo wake. Kwa sababu huyu jamaa anajiamini, anajitambua. Vijana tupo?
Tupo.
Sasa nataka niingie kwenye critical part. Hii sehemu nitaomba umakini wako sana, kwa sababu nataka nionyeshe mambo mbalimbali ambayo watu wana confuse. Wanafikiri kwamba ni kujiamini, kumbe sio kujiamini. Nataka nitoe tofauti kati ya self confidence na courage, kujiamini na ujasiri. Watu wengi wanaita kujiamini ujasiri. Kuna utofauti. Lakini pia kuna kitu ambacho tunaita self confidence na over confidence. Over confidence yaani ni kujiamini ya kupitilizia mipaka. Na baada ya hapo nitapenda nikuonyeshe utofauti kati ya self confidence na arrogance. Kiburi. Kuna watu ambao wana kiburi lakini wanafikiri kwamba ndio wanajiamini. Kuna tofauti kati ya kujiamini na kiburi, nitaonyesha. Tuanze na pointi ya kwanza. Self confidence na courage. Utofauti uko wapi? Kujiamini na ujasiri. Nilikupa mfano wa kwanza kwamba, na hii nikiosha hapa vizuri ukinielewa, ndio utapata picha halisi ya mambo yote ambayo hata nilisema huko juu. Popote ambapo hujaelewa vizuri utapaelewa hapo. Kwa hiyo hii ni critical part, naomba umakini wako. Sasa inakuwa hivi. Kabla ya kufanya any action, kama wewe ni mwanadamu, lazima uoga unatangulia. Uoga unakuja. Ndio maana nikwambia pilot hata na miaka 40 ya kazi anaomba Mungu, Mungu nisaidie nitembeze vizuri. Ile ni alama kwamba kuna kaoga ambako kamemtembelea. Sasa shida inakuwa hivi. Tunapopatwa na ule uoga for the first time, kuna watu ambao wanashinda uoga wao. Wanaushindaje? Kwa kujikumbusha. Anajikumbusha uwezo alionao. Sasa no, mimi niko pilot miaka 40 na nimeshatembea sana, kwa hiyo nafikiri mambo yatakuwa sawa. Ile hali ya kujikumbusha uwezo ulionao inachukua ule uoga na kuweka sehemu nyingine, na pale sasa tunasema huyu jamaa anajiamini katika anachokifanya. Kwa hiyo unachukua action through nguvu za self confidence. Self confidence ni uwezo wako kutambua uwezo wako na kuuamini ule uwezo ambao sasa ndio unakusaidia kila mara unapokuwa una face fear au uoga fulani, unajikumbusha kuhusu ule uwezo wako na unapata picha ya mafanikio katika kitu ambacho unataka kukifanya. Kwa hiyo kuna watu ambao akishapatwa na uoga, akijikumbusha kwamba no, mimi nina uwezo wa kufanya hivi, na ule uoga unatoka na ule mtu anaperform. Sasa courage ni nini? Courage ni nini? Au ujasiri ni nini? Ujasiri ni kufanya action licha ya kwamba unaogopa. Uwezo wako wa kuchukua hatua na uoga wote hivyo hivyo, huo ndio tunaita ujasiri. Kwa hiyo mtu anayefanya kitu kwa ujasiri, kuna kitu ambacho bado amekikosa. Amekosa kujiamini, bado hajajikumbusha uwezo wake, lakini akaamua kufanya. Ni mfano, kuna mtu hapa tulipo, familia inasema tunataka mtu azungumze kwa niaba ya familia. Inaposema hicho kitu kilioni, kumbuka tu kila mmoja kuna kaoga fulani anakapataga pale, hata kama wewe ni mzungumzaji. Baadaye kuna mtu alikuwa anajiseti vizuri, aishapandisha kidole. Ni kweli alisikia woga, lakini alisimama na woga Kilichomsimamisha ni courage, ujasiri. Anataka kuface challenge na woga wote. Anapofika hapa sasa ndo anajiseti, unaona anajiseti, anajiseti, anaongea, anaongea. Na kuna mara utamuona kabisa micro inafanya hivi. Unajua maana ya hii? Hii ni attitude. Inaonyesha hii maana yake ni kwamba kuna agreement fulani ambayo imekosa, ambayo tunaita self confidence ndio imekosa. Ndio maana ya kuona mtu anatetemeka. Unaona anafanya hivi. Ni kwamba ule mtu alifanya action kutumia ujasiri, hajafanya kutumia hali ya nini? Ya kujiamini. Lakini baadaye sasa ndo anajiseti vizuri, anajiseti vizuri, unaona anakuwa sawa, hali ya kujiamini inakuja. Anajikumbusha, no, no, mimi ni mzungumzaji siku zote, kwa nini niogope? Baada ya kufika, kumbe ni sawa tu, kumbe hakuna shida. Baada ya kujikumbusha uwezo wake, kumbuka self confidence ni wewe kutambua uwezo wako na kuuamini. Anapojikumbusha uwezo wake, tunaona anatulia. Alikuchukua actions, lakini ilikuwa through power of courage. Ujasiri tulitumika. Na kuna mtu sasa baada ya ule uoga kuja, yeye anashindwa afanye nini. Ina maana uoga unamshinda yeye. Ina maana kuna mtu ambaye anashinda uoga, kuna mtu ambaye anafanya na uoga wote, baadaye anaenda ku gain self confidence baadaye, lakini kuna mtu ambaye ule uoga ule unamshinda. Ndio maana unasema, hebu njoo uongee kidogo. Hapana, sitakuja. Uongee kidogo, sitakuja, sitakuja, sitakuja. Ina maana kwamba ule uoga wa kuongea ambao ulipata, ule uoga ulimdhibiti. Sasa unapokuwa na uwezo wa kudhibiti ule uoga, tutaona action yako. Lakini unaweza ukachukua action kwa sababu unajiamini, au unaweza kuchukua action kwa sababu unatumia nguvu ya ujasiri na unafanya na uoga wote hivyo hivyo. Tuko sawa?
Ndio.
Tuko sawa hapo? Ndio utofauti kati ya kujiamini na kuwa na ujasiri. Unafanya kitu kwa ujasiri na uoga wote hivyo hivyo, tunaenda hivyo hivyo. Sio kila mtu anafanya kwa sababu anapewa. Unafikiria mtu anaruka na parachuti kule, unafikiri pale ni kujiamini? Pale anafanya na ujasiri kwa sababu anajua kwamba inaweza kakataa kufunguka. Kwa hiyo anafanya na kauoga kako ndani. Unajua huyu jamaa anafanya kwa ujasiri. Hiyo tunaita ni courage. Nafikiri umepata vizuri sana hapa. Kitu cha pili, tutofautishe self confidence na over confidence. Kuna watu wengi sana hapa. Kwanza ina maana kuanzia leo unategemea kwamba utakuwa unaita mtu ambaye anajiamini kwamba ni mtu ambaye ni jasiri tu. Huyu yuko mbele ya mtu ambaye ana ujasiri. Mtu ambaye ana ujasiri, anajiamini, anafanya vizuri zaidi. Performance inakuwa iko ya high level, self confidence. Sasa tunataka tuonyeshe kuna watu ambao wana overconfidence. Nitakupatia historia kidogo ya Mike Tyson. Ilikuwa ni Februari tarehe 11 mwaka 1990, wakati alikuwa anapambana na, nafikiri ilikuwa Tokyo. Alikuwa anapambana na Douglas. Mike Tyson alikuwa hajawahi ku lose. Yeye alikuwa na win na nani atampiga Mike Tyson. Kwa hiyo utakuta kwamba hata ile muda wa kufanya mazoezi kujiandaa kwa sababu ya pambano ambao anakwenda kuifanya ulikuwa ni mchache. Lakini Douglas kwa sababu yeye alikuwa bado ndo anapanda, alikuwa analiweka kichwani mwake kwamba ni pambano kubwa sana. Unajua nini kilitokea? Kwa vile Mike Tyson alikuwa na overconfidence, ku round ya 10 alikuwa knocked out. Ali lose. Overconfidence. Hapa nataka nikuonyeshe madhara ya overconfidence. Overconfidence ni hali ya wewe kujiaminia kupitilia kiasi. Na kama upendi kunielewa, ngoja nitakupatia namba ya Titanic, uwapigie simu, waulize kwa nini walizama. Utasikia kwamba yule ambaye alikuwa ni mkubwa ambaye anasimamia ile meli, alikuwa anakuambia hii meli haiwezi kuzama kamwe. Hiyo tunaita overconfidence. Overconfidence leads to arrogance. Ukiwa na overconfidence unakuwa na kiburi. Sasa kiburi siku zote Biblia inasema kwamba Mungu huwapinga wenye kiburi. Unapokuwa na kiburi ambaye anakushusha, sio mwanadamu au sio shetani, na maana hapo adversary wako ni Mungu peke yake ndio unapambana naye. Kwa hiyo ukiwa tuna Unajiinua inua sana hivi. Subiria, dawa yako iko jikoni. Na ambaye anapika dawa sio mwanadamu au shetani, Mungu mwenyewe ndo atakushusha. Na kama hujiamini vizuri, overconfidence maana yake nini? Na inazaa kiburi kivipi? Ni ile wakati ambao wewe unajiona kwamba mimi nina pesa sana na hakuna ambaye anaweza kunikataa kwa pesa zangu. Mimi nina uwezo sana na hakuna ambaye anaweza kufanya hiki. Mimi ni mzuri sana, hakuna mwanaume atanikataa. Mimi ni hivi sana, hakuna mwanamke atanikataa. Kwa hiyo unakuwa na hiyo hali inakujengea kitu ambacho tunaita arrogance, kiburi. Sasa nenda pigia Donald Trump simu muulize ameshaoa mara ngapi. Trump anakosa nini mpaka wanawake wamwache na wasiclaim kurudi kwake? Kwa hiyo ukiwa na overconfidence katika chochote utapoteza. Ukiwa na hali ya kujiamini ile sana, lazima utapoteza mambo mbalimbali. Sasa katika kutengeneza self confidence, naomba hapo nifuate kwa makini sana. Ni muhimu sana kujua kwamba wewe ni mzuri. Ni muhimu sana kujua kwamba wewe ni mtu tegemezi kwenye familia. Ni muhimu sana kujua kwamba wewe ni hero sehemu fulani. Ni muhimu sana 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 kujua kwamba bila mimi hapa hakuna kitu ambacho kitaenda. Ni muhimu sana kujua kwamba mimi ni msichana mzuri sana, niko beautiful. Ni muhimu sana. Kwa nini? Kwa sababu inakujengea hali ya kujiamini. Moja ya vitu ambavyo vinamtengenezea mtu kuwa na self confidence ni physical appearance. Lakini pia ni kujua vile ulivyo, kama tulivyosema, unajijua kwamba unajua kwenye hii company mimi nategemewa. Ni vizuri sana kujua hilo. Lakini ni vibaya na hatari sana kujiona kwamba wewe ni mzuri, kujiona kwamba bila mimi hakuna kitu, kujiona kwamba mimi ndo hero hapa, kujiona mimi ndo na neno la mwisho katika familia hii. Kwa nini? Unapojiona kwamba wewe uko hivyo, hapo unazaa kiburi, unazaa arrogance. Ina maana unajiona. Kama vile mwanamke anasema, unapojiona wewe ni mzuri sana, unazaa kiburi. Lakini unapojua wewe ni mzuri sana, unazaa hali ya kujiamini. Kwa siku zote ni muhimu sana kuendelea kukumbuka hayo mambo. Ukiwa na akili sana, ukiwa na pesa sana, ukiwa mzuri kipitiliza, ukiwa na kipaji kikubwa, vyovyote ambavyo vitakuwa, ni vizuri kujua hivyo, kwa sababu itakupatia nguvu na hali ya kujiamini. Lakini unapojiona sasa kwamba wewe uko hivyo, hapo ndo kunazaliwa kitu tunaita arrogance. Kunazaliwa kitu ambacho kinaitwa kiburi na dharau, na Mungu atadili na wewe kwenye hayo mambo. Kwa hiyo hapo ndo kuna tofauti. Self confidence ni kujua uwezo wako, lakini dharau ni kujiona kwamba una uwezo. Na overconfidence ni ile hali ya kuona kwamba wewe yani uko above kila kitu, uko juu ya kila kitu. Kuwa makini sana na hicho kitu. Na hapa nitaka nioshe vizuri kwa sababu hiki ni kitu ambacho kinatusumbua sana sisi vijana, lakini pia jamii kwa jumla. Watu wanashindwa kutumia hali yao ya kujiamini kwa utulivu. Wanatumia hali yao ya kujiamini katika haya mambo mawili. Wamoja wako na overconfidence, wengine wako na arrogance kwa confidence yao. Tunatakiwa kujua kutofautisha haya mambo mawili vizuri sana. Vijana tupo? Kwa hiyo sio kosa kujua vile ulivyo katika engo mbalimbali, lakini ni kosa kujiona kwamba niko hivi katika hapa, kwa sababu ukishajiona hivyo unazaa hali ya kiburi na dharau. Huu ni tofauti kati ya self confidence na overconfidence ambayo ina lead to arrogance. Sasa tumeshaona kwamba kujiamini kumbe ni kitu muhimu sana na kinaweza kutusaidia mambo mengi sana katika maisha yetu. Lakini nikwambie kwamba kujiamini kunaweza kuharibiwa, kunaweza kufa. Kuna vyanzo mbalimbali vya hali ya mtu kujiamini kufa. Ndio nataka nikuonyeshe sasa hivi hapa. Nini kinaua self confidence ya mtu? Kulingana na research ambazo zilifanyika Ilikuja kugundulika kwamba mwanadamu unapozaliwa unakuwa na 100% self confidence. Na Florencia Andrea alionyesha kwamba mtu anapozaliwa anakuwa na two kind of fear, woga mbili tu ambazo hazimsumbui mtoto. Anakuwa na fear ya fall down na fear noise. Fear na ni woga wa kuanguka chini na woga wa vurugu vurugu, fujo. Unapoweka makelele mtoto anaanza kulia. Hizo ndio woga ambazo tumezaliwa nazo. Lakini tunapoanza sasa kukomaa mpaka tunafikisha miaka 18, 75% za uwezo wako wa kujiamini zinakuwa zimetoweka. Unakuwa umebakia na 15% tu za self confidence mpaka unapofikisha miaka 18, which is tragedy. Sio habari nzuri hata kuongea. Ina maana kwamba tunapozaliwa mpaka kufikisha miaka 18 kuna mambo mengi hapa ambayo tunayapitia ambayo yanakuwa ni mambo hasi ambayo yanaua hali yetu ya kujiamini ambayo tulizaliwa nayo. Lakini Brian Tracy alisema kwamba at least kila mmoja wetu, licha ya mambo yote ambayo yanaendelea ndani ya maisha yetu ya kutunyang'anya uwezo wetu wa kujiamini, at least kila mmoja anakuwa na kiasi fulani ambacho amebakia nacho cha kujiamini, ambacho sasa anaweza kukidevelop, kukipandisha juu na kikamfanya tena kugain yake self confidence yote ambayo ilipotezwa na mambo mbalimbali hapa ambayo nataka nikuambie. Kwa hiyo mtoto ambaye utamzaa leo atakuwa amezaliwa hana shida. Ni ile ambayo Jean-Jacques Rousseau alisema, nafikiri tutaongea baadaye hapo. L'enfant est né naturellement bon, mais il est corrompu par la société. Mtoto anapozaliwa anakuwa amezaliwa vizuri bila shida, kila kitu kimeenea. Mungu amemdesign yule mtoto kuwa good performer. Lakini sasa society ambayo tunaishi ndani, malezi labda ya wazazi na mambo mengine mbalimbali ambayo tutayaona hapa, ndio inakuja kumharibu yule mtoto sasa. Tuko sawa? Kwa hiyo kuna watu waliharibu self confidence yetu ambayo tulizaliwa nayo. Kuna mambo, kuna tabia ambazo ziliharibu self confidence yetu ambayo tulizaliwa nayo, tunatakiwa tu regain, tuirudishe self confidence yetu leo. We need to take it back to us, kwa sababu ituruhusu kufanya actions na performance katika mambo yote ambayo tunayafanya. Sasa kuna mambo saba kati ya mengi ambayo nitakutajia hapo. Kuna mambo saba ya msingi ambayo yanahusika sana kuua hali ya mtu kujiamini. Mambo saba. Jambo la kwanza ni mazingira. Nikisema mazingira tunasema entourage. Sisi wa pedagogue tunasema milieu. Na definition ya milieu mu pedagogie tunasema milieu c'est tout ce qui entoure l'enfant. Kitu chochote ambacho kinamzunguka mtoto, ambacho kina uwezo wa kuinfluence akili ya yule mtoto, tunaita hii ni milieu, entourage. Kwa hiyo milieu sio tu sehemu, milieu inaweza kuwa ni kitu chochote ambacho kina influence akili yako, ndio tunaita milieu. Sasa tunapozungumza kuhusu milieu, ndio ile nilikwambia kwamba Jean-Jacques Rousseau anasema kwamba mtoto anapozaliwa anakuwa yuko pure, hana shida. Kinachomharibu mtoto ni mazingira ambayo sasa anaanza kuishi ndani. Na maana vile ulivyokuwa mtoto mdogo, hatujui ilikuwa ni mwaka gani, kuna mambo ambayo yalifanyika fanyika ya kwa kufanya uwezo wako wa kujiamini ukawa unaenda unashuka taratibu taratibu mpaka leo. Na tunapokuja kwenye masuala ya mazingira, na maana tunataka kuzungumza kuhusu malezi na makuzi ya mtoto. Mtoto analelewa ndani ya familia, lakini anakuwa ndani ya jamii, shuleni, mpirani, huko anakuwa na marafiki zake, majirani wanamfundisha, kila mtu. Kuna mambo mengi ambayo yanafanyika huko. Sasa kuna hii company ambayo inaitwa Positive Parenting Solution, ni hapa Amerika. Yenyewe ilikanusha kwamba maneno hasi, negative words, ambazo mtoto anaambiwa kwa siku ni mengi sana Zaidi ya maneno chanya ambayo anaambiwa. Leo nilisoma research nyingine ambayo ilifanyika na Florencia, ambayo Florencia alifanya, ilisema kwamba maneno hasi ambayo mtoto anaambiwa ni 460, 460 kwa siku. Fanya hivi, mjinga, fanya hivi, acha. Yaani mambo yote anaambiwa na wazazi, anaambiwa na majirani, anaambiwa na walimu, na marafiki zake, na huyo na ule na ule, yote yanajiaccumulate, yanajichanga ya leo, ya jana, ya kesho kutwa, mjinga, pumbavu, kichwa, pua, nini, yale mambo yote yanajiaccumulate, yote yanatengeneza kitu ambacho kinaitwa frozen belief. Mtoto anakuwa na imani ambazo amezitengeneza kwamba yeye sio mtu ambaye yuko na uwezo wa kufanya mambo makubwa. Sasa uwezo wa kuanza kuchallenge hizi imani ambazo umeweza kuzitengeneza ndani ya miaka na miaka na miaka ndio shida pale inapoanzia. Mwambie sasa, bwana Gift, wewe unaweza kufanya mambo makubwa sasa, mimi siwezi kufanya. Si kwamba hawezi. Unajua alimeza mambo mangapi ndani ya kichwa chake ya kumuonyesha kwamba hawezi. Hapo ndio shida inapoanzia. Kwa hiyo source number one ya kutufanya sisi tusijiamini ni malezi ambayo tunakuwa nayo, lakini pia kule ambapo tunakuwa. Kuna watu waliambiwa maneno mabaya sana na wazazi wao. Kwanza sikutarajia kukuzaa wewe kichwa vile. Kama baba ndo anakuambia hivyo, sema kumbe mimi niko wewe siko kitu. Kuna watu waliambiwa mambo na walimu wao. Sasa huko mbumbumbu, yani wewe hauwezi kufaulu maisha yako yote. Wewe tu tulie kunyumba, wewe ulime. Sasa huyu mtoto iko grade ya pili anaambiwa hivyo. Mambo mengine yote ambayo mtamwambia mitaani, kile kitu ambacho mwalimu alimwambia kinaendelea kuzunguka kwa akili yake. Kuna mtoto aliambiwa na jirani, kwanza wewe angalia unajivaa mashine. Unaona watoto wako kisa unavaa, wewe na baba yako maskini sana, hakuna ambacho mnaweza kufanya katika maisha yenu. Ni mtoto mdogo, hajajua mambo mengi. Kile kitu kinamtumika ndani ya akili miaka na miaka. Mwingine anambia wewe ni Mkongomani, Wakongomani wenyewe wote ni wajinga. Ona 1 2 3. Mtoto mdogo anapewa mifano ambayo anaangalia, inawezekana kweli sisi wote ni wajinga. Anashikilia hapo. Entourage. Wazazi, unaambia watoto wenu nini? Mwalimu, jirani, unaambia mtoto nini mtoto wa jirani yako? Kwa sababu unachomwambia leo kitaenda kuaffect namna atakavyokuwa anajiona ndani ya maisha yake yanayokuja. Entourage. Tuko sawa vijana?
Ndio.
Kwa hiyo kitu ambacho tunataka kusisitiza sana hapo ni kwamba unapokuwa unalea mtoto, unatakiwa kuwa unazingatia kuwa very positive kwake. Muonyeshe kwamba yeye ni mtu ambaye anaweza. Mara kwa mara mpongeze, mpe nguvu, mpe juhudi, muonyeshe kwamba anaweza tu. Mtoto ana design kama bado mtu ni mtoto, ni mtu ambaye anakosea sana, kwa sababu yuko kwenye stage, learning stage. Sasa ukimshika na makosa kila saa, kumkumbusha makosa yake, kumhukumu kila saa, unachokifanya ukijui kwamba unapanda seed mbaya sana ndani mwake, mbaya sana. Kitu cha pili, unatakiwa kuzingatia kwamba wewe ambao unanisikiliza una responsibility ya kuinua self confidence ya watu wengine. Kuna watu ambao comment nzuri tu, comment moja nzuri tu inaweza kumfanya kufanya mambo makubwa sana katika maisha yake. Just because ulimwambia, man, nilipenda performance yako, yaani ilikuwa vizuri sana. Ule mtu anasema, oh, kumbe ninaweza, kumbe naweza kufanya tena. Kwa hiyo unaponisikiliza ujue kwamba jirani yako, rafiki yako, teammate wako, mfanyakazi mwenzako, unaweza kuboost self confidence yake, hali yake ya kujiamini kwa kumwambia maneno mazuri. Na ndio maana huku mbele tutaona tunaombwa kujizungushia watu ambao wako positive, watu ambao wanaweza kukuambia kila mara unaweza. Kumbuka Ulipoambiwa uwezi na mtu fulani, ulijisikiaje? Mtu fulani alipokuja akakuzomea, anakupatia comment ya private, lakini anakuambia yaani wewe ni kijuju, uko tonneau vide, hakuna kitu. Ulijisikiaje? Lakini kumbuka siku mtu fulani kwambia bwana uliperform vizuri sana, ulijisikiaje? Which means wewe unanisikiza una responsibility ya kupush wengine katika maisha yako. Kitu kingine ambacho kinaua self confidence ya mtu, hii ilikuwa very psychological, hii ilikuwa vraiment iko purement psychologique ambayo tumesema hapa, mambo ya malezi na mambo mengine kule ni hatari sana, tunaharibu watoto sana. Kitu kingine ambacho kinaharibu hali ya mtu ya kujiamini ni kutengwa na jamii. Ni hali kama vile au kubaliki kubaliki hivi ndani ya jamii katika mambo unayofanya. Inawezekana wewe unajiamini, unafanya mradi wako hapo, lakini hakuna support yoyote ambayo unaipokea kwa watu ambao wanakuzunguka. Unaanza kuput self doubt kwa mambo ambayo unayafanya, au mimi niko mjinga, au kile kitu ambacho babu aliniambia miaka 25 ilipita labda ni kitu cha kweli. Jamii inakataa kukupokea, inaweza kuput self doubt kwa uwezo ambao unao. Lakini pia kutokushirikishwa katika mambo mbalimbali ambayo yanaendelea ndani ya jamii. Wewe unajiona ni mtu ambao unaishi ndani ya jamii fulani, lakini wanajamii wanafanya yote, hakuna siku ambao wanakushirikisha. Lazima utakuwa na hali ya kujiuliza maswali, kitu gani ambacho hakiendelei? Na hii inaweza kuwa ni kwa sababu ya labda rangi ya ngozi yako, labda kwa sababu ya tabia zako. Ndio maana tunatakiwa pia kuchunguza tabia zetu. Unapoona hali kama ile kujia ndani ya jamii uko rejected, lazima urudi nyuma ujioji, what's going on here? Unatakiwa ujue. Inaweza kuwa kwa sababu ya tabia zako, inaweza kuwa kwa sababu ya kule ulikotokea, inaweza kuwa kwa sababu labda hauna uwezo wa kujitosheleza. Kwa hiyo haya mambo yote yanaweza katumu ukatengwa, lakini kuna watu ambaye yeye anafanya vitu vizuri, anaamini anachokifanya kitu kizuri, lakini bado jamii inashindwa kumpokea. Lazima utaput self doubt kwa uwezo ambao uko nao. Kwa hiyo ni vizuri sana wapendwa, fulani akifungua duka lake kule, twende kumsupport, kwa sababu tutakapo kumsupport atapata ule uwezo wa kuamini uwezo ambao uko nao ambao ulimsukuma kufanya kile kitu ambacho anakifanya. Spirit ya support kwa wengine, spirit ya kukataa kutenga wengine ndani ya jamii ambao wanajitahidi kufanya mambo makubwa. Hata kama fulani hajafikia pale, ile neno yako ya kumfikia kumwambia bwana, kitu unachokifanya kizuri sana, haujui ambacho unafanya katika maisha yake, unamboost, unamsaidia sana. Kwa hiyo tunapotenga watu ndani ya jamii, tunaathiri hali yao ya kujiamini. Jaribu kuwa karibu na wengine wanaofanya mambo makubwa, hata kama hutakuwa 100%, kuwa hata 2%, unaonekana mara moja moja inamsaidia yule jamaa. Vijana tupo? Safi sana. Kitu kingine ni kukosa au kuwa na mashaka kwa uwezo ambao uko nao. Kukosa au kuwa na mashaka kwa uwezo ambao uko nao. Hapa nataka nifafanue kidogo. Unajua, ukiwa na hali ya kuhisi kwamba yawezekana sijitoshelezi kufanya hiki, na ukipewa nafasi ya kukifanya, tutaona kwamba hali ya kujiamini haiko ndani mwako. Tutaiona tu, tutaiona tu. Ina maana kwamba mfano tuambie bwana, wewe njoo utufundishe hapa kuhusu wakoloni, yeah? Hajajiandaa, atakuja hapa kweli, yawezekana ni mwalimu ana experience, lakini tunaona huyu jamaa hii subject inampiga chenga hapa. Kitu ambacho kinatuonyesha ni hali ya kujiamini ambayo itakuwa ndani mwake, mambo mbalimbali ambayo atakuwa anayafanya yatatuonyesha kwamba huyu jamaa kuna mapungufu fulani ambayo anayo. Kwa hiyo ukipewa mfano new subject ambayo huijui kabisa, uelewe vizuri, fundisha, self confidence itakuwa imekosa kwa kiasi fulani. Na maana una put self doubt kwa uwezo wako juu ya kitu ambacho unataka kukifanya. Mimi nakumbuka ilikuwa ni mwaka ilikuwa ni 2012. Tulipokea mzungu fulani pale kambini, alikuwa anaitwa Andreas.
Von Canel. Sasa wakati huo nilikuwa darasa la tano la kikubwa, cinquième humanité pédagogique. Sasa ilitakiwa nini ni perform, kwa sababu yule jamaa alikuwa ametoka Uswisi pale kambini, alikuwa amekuja kufanya practice, alitaka kujua education ndani ya maeneo ambayo maendeleo ni madogo sana, les milieux ruraux, les milieux reculés, inaendeleaje? Sasa alipofika pale kwetu Amitié, nilichaguliwa kwamba mimi ndo atakuja kunichukua video kuona performance yangu ili afanye mambo yake ambayo alikuwa ameyafuata. Sasa tulipofika pale shuleni, yani siku hiyo ilikuwa ni hatari sana, kwa sababu nilikuwa na watu karibia 10 kule nyuma. Kumbuka nilikuwa bado ni mwanafunzi. Prefet alikuwepo, directeur wa ile shule Mapendo alikuwepo na assistant wake. Ule mzungu alikuwa na watu wengine watatu, wazungu wengine watatu. Mwalimu wetu wa section alikuwepo, mwalimu mpendwa, mwalimu rafiki mzee Lero alikuwepo. Sasa nikaona kuna watu karibia 9 kule nyuma na kamera iko mbele yangu. Shida sio kwamba sikuwa na uwezo wa kuperform. Shida ni kwamba mazingira yalinifanya ni doubt na uwezo wangu kwamba yawezekana siko tayari sana kufanya hivi. Uoga ukawa unanishinda. Lakini ule mwalimu ambaye alikuwa ni rafiki yangu sana, mzee Lero, akaja akaniambia, umechaguliwa na shule nzima ili ufanye hii performance ambayo inaenda ambako sisi hatupajui. Tunaona wanakurekodi. Sasa kwa sababu mimi nilitoka nje, baada ya kuona watu wameingia wengi nikatoka nje. Nikasema naona uoga ni mwingi, sijui kama nitaweza. Yule mzee akasema hapana, usiniende niongee naye. Akaja akaniambia, unapaswa kuperform, unapaswa ufundishe, tena ufundishe kwa viwango vyako, kwa sababu ukifundisha nani, ukifundisha vibaya, what do you mean? Uko mbele ya kamera, ile kamera hatujui inaenda wapi. Kwa hiyo kuna mtu akanipatia ujasiri pale, akanikumbusha uwezo wangu. Hapa nataka ni tuko kwenye point, tusitoke mbali. Tuko point kwamba kuna muda unaweza ukapata, kuna muda ambao unaweza ukapata mashaka kwa uwezo ambao uko nao. Na yale mashaka ya uwezo wako tayari na kuondolea hali ya kujiamini. Baada ya tu ya yule mzee kunikumbusha hivyo, nikaperform. Sasa prefet akaja kuniambia, wakati huo alikuwa ni Jabaka, mzee wangu mmoja, akaniambia, tu n'as pas seulement sauvé l'apparence de l'école, tu as aussi sauvé votre apparence, mais aussi de moi en tant que ton père, kwa sababu ni baba yangu. Akaniambia kwamba hapa haujatetea tu jina la shule, lakini pia umetetea jina lako binafsi, lakini pia jina langu kama prefet école, baba yako hapo. Ina maana kwamba ukiwa na self confidence utaweza kutetea majina, utaweza kufanya mambo makubwa. Vijana tupo? Tupo. Wakati wa kudoubt na uwezo wako upo. Ah, utaweza hapo kweli? Upo. Sasa kitu kingine ambacho kinaweza kuua self confidence mapema sana ni kudharaulishwa, humiliation, kudharaulishwa. Imagine uko pale kazini kwenu, bosi anakuja aseme sijawahi kuona mbumbumbu kama wewe. Hivi ndio kitu wanafanyiaka hivi. Na hapo kuna watu mbalimbali ambao wanakuheshimu, wafanyakazi wengine. Hayo mambo yanaingia ndani mwako. Kuna watu hayo maneno mpaka leo yanawakula. Kuanzia siku hiyo hawawezi tena kujiaminia. Humiliation. Nilisoma historia nyingine fupi ya kijana mmoja ambaye aliiba saa darasani. Walikuwa wako darasani, akaona mwenzake amevaa saa nzuri sana. Sasa yule jamaa ile saa alikuwa hajaivaa, alikuwa nayo, akaiweka upipitre hivi. Yule jamaa akaenda akachukua ile saa ya mwenzake. Sasa yule Aliyeibiwa saa akaenda kwa mwalimu akamwambia, mwalimu, mimi nimeibiwa saa. Ndio hivyo tutafute. Unajua zile system za nyumbani. Wakaanza kutafuta saa mle ndani. Sasa mwalimu alifanya system moja. Ili kutafuta ile saa aliwaambia watu wote wafunge macho. Watu wote wakafunga macho. Akaanza kutafuta ile saa. Akafika kwa yule kijana akaiona ile saa, akaichukua. Akaendelea kusearch darasa nzima. Baadaye akamwambia mfungue macho. Watu wakafungua macho, akasema ile saa nimeiona ndio hii hapa. Nani aliiba? Nani aliiba? Nani aliiba? Maswali ya nani aliiba yako. Mwalimu, tuambie ukweli, nani aliiba ile saa? Akasema hapana. Na mimi wakati nilikuwa na search hii saa, nilikuwa nafunga macho, sikuona. Sasa siku moja ule mwalimu amekuwa mzee sana, kama baada ya miaka 30 kupita hivi. Yule kijana akiwa anapita hivi akamuona yule mzee. Sema mwalimu huyu. Akaenda akasema, mzee, unanikumbuka? Sasa sikukumbuki. Ni miaka 30 ambayo ilipita. Mimi ndule kijana ambaye niliiba saa darasani siku ile. Lakini ulinifichia aibu. Na mle darasani mlikuwa girlfriend wangu ambaye ndo mtoto wa rais kipindi hicho. Ina maana kwamba wewe kusema sema mwenye aliiba saa ni deba. Siku hiyo nilikuwa nimekosa mchumba ambaye ni mtoto wa rais. Na baada ya kumuoa huyo mchumba huyo, hona nyumba yangu, hona maisha yangu, hona nilivyoendelea. Kwa hiyo leo nina zawadi yako kwa sababu ya utu ambao ulinifanyia siku ile. Akaenda kumpa ule mzee gari, ule mwalimu. Mwalimu akashangaa. Kwa nini? Kwa sababu hakuwa na spirit ya kudharaulisha. Walio wengi hapo ukiona kakitu tu unataka utoe kwa mtandao. Si mnasikia pia mesa huko? Yaani watu integrity imeanguka mpaka mwisho. Watu hawaaminiki. Yaani ukiona kitu tu unapenda tu watu wote wajue. Unapenda uaibishe fulani aibike. Unapomwaibisha mtu unaua hali yake ya kujiamini. Self confidence ina drop out. Tunatakiwa kujifunza kutoka katika historia ya yule mzee ambaye aliona kwamba kumwaibisha mtu sio kitu kizuri. Kuficha, kuna vitu ambavyo unatakiwa kuvificha, sio kila kitu ambacho unatakiwa usimame nacho kwa the same energy. Sasa angemwaibisha ile siku ingekuwa nini? Vijana tupo kuaibisha wengine. Unapoaibishwa, self confidence drop out, inatoka. Ili kuiregain inakuwa sio kazi ndogo. Nakumbuka saikolojia inasema hivi, unapoambiwa neno moja kwamba huwezi, unatakiwa kuambiwa neno unaweza mara 17 mfululizo, ili kuwa nguvu ya neno moja kwamba hauwezi, uko mjinga, uko tonneau vide. Unapoambiwa uko tonneau vide, ili kuwa nguvu ya ile neno ndani ya kichwa chako, lazima uambiwe tena mara 17 neno ambalo iko positive ili kuwa hilo neno. Kwa hiyo wewe umeshaua watu wangapi huku duniani mpendo, kwa kuwaambia mambo mabaya, kuwaibisha watu, kudharaulisha watu? Vijana tupo? Tupo. Self confidence inaweza kuuawa na hali ya kuwaibisha wengine, kudharaulisha wengine, humiliation. Kwa hiyo kitu kingine ambacho kinaweza kuua self confidence yako, hali yako ya kujiamini, ni background ambayo iko negative, negative background, failure ambazo tulizipata huko nyuma. Na hapa nitaonyesha historia fupi ya Israel Adesanya. Israel Adesanya ni fighter wa UFC. Huko nyuma alikuwa ni mchezaji ana perform vizuri sana. Ilikuwa ni vigumu kumpiga huyu jamaa. Lakini kuko jamaa mmoja ambaye Anaitwa Alex Pereira, huyu ni Brazil. Alex alikuwa acheza na Israel. Israel alikuwa na manjonjo mengi sana. Israel iko na matekniki za ajabu sana. Lakini Alex akimbatisha hivi, pop, anamknock out. Sasa walipokuwa mu boxing huko nyuma, Alex alimpiga Israel mara mbili mfululizo. Israel akahama, akatoka boxing akaenda UFC. Kumbuka tunazungumza kuhusu failure au background za mbaya zinaweza kuharibu hali yako ya kujiamini. Sasa alipofika kule UFC, Israel akachukua tena throne, akawa juu, hakuna failure, anapiga kila mmoja, akakuwa big star UFC. Basi siku moja akasikia habari kwamba Alex Pereira naye amehama, amekuja tena UFC. Yule jamaa ambaye alimpiga mara mbili kule. Kumbuka haya ni mambo ambayo yako international. Ukipigwa pale sio baba yako na mama yako ndio wanaona tu, watu wote wanaona. Na inakuwa ni aibu. Sasa yule jamaa ambaye alikuwa anampiga piga kule akaja kule division ambako anafanyia kazi. Ale wakapangwa tena. Sasa rekodi inasema kwamba Alex alishampiga Israel mara mbili. Tuone sasa leo sasa ya tatu, yes. Maji kapigwa kapigwa kapigwa, mwisho mwishoni Israel tena akapigwa. Kumbuka Israel ni mchezaji mkubwa au ni big fighter. Nini ambacho kinaongezeka ndani mwake? Aibu ya kudhibitiwa na mtu fulani. Inaonekana kwamba ule jamaa sasa kumbe ndo dawa yake sasa. Kiukweli Israel Adesanya alitakiwa kuwa na uoga wa kupindukia wa kupambana tena na nani? Alex Pereira, kwa sababu ameshamdhibiti mara nyingi. Lakini alisimama akasema, licha ya feli ambazo nimezipata, licha ya kwamba background yangu inaniruhusu nisiwe na uwezo wa kujiamini, naomba the fourth fight na ujamaa. Yaani jamaa alikuwa na hasira yale ya juu. Ilikuwa Miami pale, ikapigwa tena pale, na hapo tutaona speech yake kidogo wakati anajisifu sasa baada ya hiyo pambano. Israel Adesanya akaingia ulingoni, pa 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 pa, zikapigwa zikapigwa, mwishoni tena yule jamaa anataka kumdhibiti kabisa, yaani sekunde kidogo tu Israel tena apigwe knockout. Kama nguvu zilitoka wapi sijui, akapiga papa, yule jamaa akakuwa knocked out. Alex Pereira akapigwa kwa nani ya fight ya nne, akaanguka chini. Sasa kitu ambacho kilinifurahisha sana ni speech ya Israel Adesanya baada ya kushinda, na ndio kitu na wewe unaweza kupenda ukisikiliza kidogo kitakuinspire kwa kiasi fulani kwamba tatizo sio kufeli. Kufeli ni kweli kuna haribu hali yetu ya kujiamini. Ule jamaa alipokuwa anapigwa pigwa, kusema ukweli, hali yake ya kujiamini mbele ya yule jamaa ilikuwa imeshuka kwa kiasi kikubwa sana, lakini hakukubali ule uoga urun the show, hakukubali uoga umiliki. Alisimama na kupambana, kwa sababu bado alikuwa anajikumbusha, mimi niko fighter mzuri sana na niko nakosea kosea vitu vidogo vidogo tu, na mimi nitafanya hiki kitu. Kwa hiyo katika business unayoifanya, katika mambo mengine mengi ambayo unayafanya, baada ya kufeli mara kwa mara, unaweza kuwa na hali ya kukata tamaa, lakini unaweza kupenda ukamate spirit ya ujamaa, kitu ambacho alikifanya